Namna Rais William Ruto amezindua rasmi eneo maalum la kiuchumi la Vipingo katika kaunti ya Kilifi, mradi wa maendeleo ambao unalenga kuimarisha uchumi wa pwani na kuleta mageuzi ya viwanda nchini. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais William Ruto amesema kuwa eneo maalum la kiuchumi la Vipingo ni sehemu muhimu ya ajenda ya mageuzi ya kiuchumi, huku pia akielezea kuwa mradi huo unatarajiwa kuleta uwekezaji zaidi ya shilingi bilioni 390 na nafasi za ajira zaidi ya 35,000.
We want to position Kenya as the gateway to the bigger market of Africa under the Africa Continental Free Trade Area. We have 1.5 billion people in this continent, and the industrial manufacturing capacity of the future is moving from elsewhere into this continent. And we want Kenya to be the first port of call as those industries are relocating from wherever they are relocating. We as Kenyans must know our 2,300 megawatts cannot drive any meaningful industrialization. We need at the minimum 10,000 megawatts of energy so that we can power the industrialization and the manufacturing of our nation going into the future and position Kenya as the place and the destination for manufacturing and industrialization programs that are coming from.